Hello guys, welcome to my YouTube channel. Kama wewe ni mara yako ya kwanza, welcome and welcome back. Karibu karibu sana na karibu tena. Leo nawaletea mada inayohusu je, maanake imekuwa ni maswali mengi sana watu wakiniuliza ni kazi gani naweza nikapata nchi za Kiarabu. Leo naongelea special nchi ya Kiarabu, Omani. Ni kazi gani unaweza ukapata kwa nchi ya Omani? Ni kazi za aina gani? Nimeziandika hapa chini kwenye karatasi yangu, kwa hiyo nitakuwa nazisoma. Nimeandika kama vile kufanya kumbukumbu ninavyozungumza hapa, ili nisije zingine nikazi sahau, ingawa nimeandika baadhi ya kazi tu, lakini ni nyingi ambazo zinapatikana zaidi ya hizo nilizoziandika. Kazi ya kwanza ambayo watu wengi wamekuwa wakiifahamu na watu wengi wamekuwa wakidhania kuwa labda pengine watu wote ambao wanakuwa katika nchi ya Omani pengine wanafanya kazi hiyo, ni kazi za ndani. Watu wengi sana wamekuwa wakijua ni kazi hiyo tu ambayo watu wengi wanafanya, yani labda kwa nchi ya Omani watu wote wanafanya kazi ya Omani. Hapana, nataka niwaambie kuwa sio watu wote, kuna kazi za aina mbalimbali ambazo ni kazi za halali kabisa, watu wanaingia kwa kazi za halali kabisa. Kazi ya kwanza, kuna kazi ya saluni kama vile kupamba, kufanya makeup kwa watoto wa kike. Sasa hapa naongelea kufanya makeup, kupamba, kuchora hina kama hivyo. Kazi ya pili ni usafi. Sasa tukisema usafi, ina maana ni kwenye makampuni, ni kwenye mahoteli, ni kwenye saluni labda kama hivyo, wanakuwa watu wa kazi yake ni usafi tu. Na kazi zingine kwenye hiyo hiyo ya usafi, anaweza kuwa mtu anafanya kazi yake ni usafi tu, lakini kwenye nyumba, labda nyumba ya mtu binafsi, kazi yake yeye inakuwa ni usafi tu hivyo. Kazi ya tatu ni upishi, yaani kuwa mpishi, aidha mpishi kwenye nyumba ya mtu binafsi au ni mpishi kwenye, ni kama kampuni ya mtu ambaye anakuwa anapika vile vyakula tumezoea, kama vile wanakuwa watu wapishi wanapeleka vyakula labda masaluni, wanapeleka kwenye maharusi, masherehe mbalimbali, kunakuwa kuna wale wapishi alafu baadaye wanaondoka waende wakasevu vyakula huko. Kwa hiyo kuna nafasi hiyo ambayo inakuwa ni kazi ya upishi, ila kwenye kampuni fulani ya mtu anakuwa kafungua kampuni yake ambayo inatembea, kampuni inayotembea. Wakisha kupika vyakula wanapanga kwenye magari na nini, wanapeleka kule ambako kunatakiwa kupelekwa chakula. Kama ni kuna saluni, ni kuna harusi sehemu, hii saluni nimeishika sana. Kama kuna harusi sehemu anaenda kusevu, kuna sherehe mbalimbali hivyo, kwa anaweza kaingia mtu kwa kazi ya upishi tu. Kazi ya ngapi tunaenda? Ya nne au ya tatu? Ni kuangalia watoto. Hiyo kwenye nyumba sasa, na kwa mtu kazi yake kuangalia watoto tu, kuwashughulikia wale watoto, labda wanakula nini, kuwasikiliza, kuwafuatilia mavazi yao, yani kuwatizama watoto. Kazi nyingine ni udereva. Ni udereva. Wengine wanakuwa wanapeleka watoto skuli, wengine wanaendesha magari tu ya kazini, labda kumpeleka bosi na kurudi nyumbani. Na hiyo ya udereva ipo kwa mwanaume na mwanamke. Na wanawake huwa wanatakiwa nafasi ya udereva kama vile kupeleka watoto skuli, yani watoto wa kike. Kwa hiyo kuna nafasi ya udereva ambayo inakuwa wanaume na wanawake. Alafu kuna kazi nyingine ni ya ualimu, walimu wa shule binafsi. Kwa upande wa Kiingereza sana ndo wanatakiwa watu ambao ni walimu kwa upande wa Kiingereza, lakini shule za binafsi, shule za international tunasema zile za kulipia hivyo. Kazi nyingine ni kutunza wanyama au mifugo tunaita labda shamba, mtu anakuwa anashughulikia wanyama, kuangalia wale ng'ombe, kuwasogezea vyakula, kuwachumia hivyo vyakula hivyo. Na unajua nchi za Kiarabu haina ile sehemu ya kwenda kukata majani mbali ya chakula. Kwa hiyo anakuwa yale majani yananunuliwa sehemu na gari yanaletwa, kwa hiyo yeye ni kuyakatiakatia na kuweka ndani kwenye mabanda yao. Kazi ya sita sijui ya saba tunaenda ni shamba boy. Shamba boy yani.
Ehe, yani shamba boy, kuangalia mashamba, kukatia katia ile kupalilia palilia au kuyalimia limia kunaitwa Kiswahili fasaha kama hapa nadhani nimeeleweka. Kuna miti ya mitende, wanakuwa wanasafisha ile miti ya tende. Ikifika msimu wa tende ni kuzichuma zile tende na nini, kushughulikia. Ni mtu wa shamba ambaye anakuwa anashughulikia yale mashamba, kama ni mashamba ya mboga mboga, kupanda vitu vipya, mboga mboga na nini hivyo. Kitu kingine pia ni kwenye ujenzi, ni ujenzi wa majumba, na kwa hiyo ni msaidizi sana, anakuwa analetwa wajenzi wa kutoka nchi ya India na Wapakistani ambao ni maarufu zaidi, ambao wanafahamika. Kwa hiyo kwa upande wa Afrika au Tanzania anakuwa kama vile ni msaidizi wa wale mafundi. Lakini kitu ambacho tunachofeli Watanzania kwa kazi hizi zote nilizoziweka hapa au nilizozitaja hapa, tunachofeli sisi ni kwenye Kiingereza. Yaani kazi nyingi unakuta nafasi mtu inatakiwa at least mtu afahamu Kiingereza. Tunalichukulia poa sana jambo la kujifunza Kiingereza. Nawaambieni marafiki zangu, Kiingereza ni kitu cha muhimu sana. So mpaka ufike huko sekondari, sijui wapi, chuo nini na nini. Ukishakuona tu elimu yako pale ambapo ulifikia, chukua kozi ya Kiingereza, somea at least, yani ufike level kidogo ambayo unaweza ukazungumza na mtu kidogo mkafahamiana. Ni jambo la muhimu sana. Kwako wewe ambaye una ndoto ya kusafiri kwenda nje, Kiingereza ni cha muhimu sana ambacho kitakusaidia communication ya kule unakokwenda na kitakusaidia communication ya ile kazi ambayo unaenda kufanya. Haijalishi unafahamu sana, lakini at least ufahamu kile kidogo. Na ndio maana imekuwa nchi zingine zinatupita kwa sababu wenzetu wanachukulia Kiingereza ni jambo la muhimu sana kufahamu ili iwasaidie communication ya kule ambako wanataka kwenda. Kwa hiyo nawashauri, Kiingereza ni kitu cha muhimu sana, jifunze Kiingereza. Wewe mwenye ndoto ya kusafiri kwenda nchi za Ulaya, jifunze Kiingereza. At least ufahamu kidogo, yani at least tu. Sio ile inakuwa yani ufahamu kabisa. Na ndio maana wanakuwa wanafahamika tu kuwa watu wanaenda labda nchi za wapi, Arabuni, wanaenda Oman, wanaenda wapi, sijui wanaenda Dubai, ni wanafanya tu kazi za ndani. Ni kwa sababu tunaonekana watu wa hivyo kwa sababu elimu yetu sisi ya Kiingereza tu, yani iko chini, hatutaki kujifunza. Yani kiujumla hatutaki kujifunza. Aidha kama mtu amejifunza lakini anakuwa muoga wa ile yani kujifunza zaidi ile aelewe, afanye mazoezi yale kidogo kuzungumza, tunachukulia poa. Lakini kitu cha muhimu sana kujifunza sana sana sana, kwa sababu mtu yoyote ambaye una ndoto ya kusafiri, jitahidi ufahamu lugha ya Kiingereza, itakusaidia communication ya kule unakokwenda na kazi yako, ili kukupa urahisi. Kuna chochote ambacho kinatakiwa, kuna haki zako za msingi utazipata kwa sababu utaelewa at least kidogo kuongea na yule bosi, hichi nataka, hichi sitaki, hichi hivi na hichi hivi. Hiyo ndio itakusaidia zaidi zaidi. Nawapenda sana, na wajali na wathamini. Please usisahau kusubscribe video hii, usibaki nayo wewe peke yako, share na kwa mtu mwingine na yeye ajifunze. Nawapenda sana, na wajali na wathamini. Niwatakie usiku mwema, mchana mwema, na popote pale mlipo. Nawapenda na wajali sana sana sana.